Karibu.
Tukufu tukufu baba.
Amen, amen.
Tukufu tukufu kanisa. Amina baba. Mimi nimekuja mahali hapa namshukuru Mungu.
Ndio.
Nilikuwa na mwanangu anaumwa sana. Ilikuwa wiki iliyopita. Tukawa tunaenda kazini na baba yake, lakini siku ile ilikuwa nane nane hawaendi shule. Akawa kaka yake akasema mdogo wangu anakojoa damu.
Kakake akasema mdogo wangu anakojoa damu.
Nimefika chooni nimekuta damu, akamuuliza nani, akasema mimi nasikia anakojoa damu afu naumwa. Baba yake akampeleka hospitali. Mimi nikawa nimeenda kazini. Akampima, kila mtu tunamuelezea hilo shida, akasema labda itakuwa kichocho. Tukampima kichocho hana, ana UTI tu kwa mbali, kwa hiyo akampa dawa.
Ndio.
Ilikuwa Ijumaa, ilipofika Jumamosi hali ikabadilika. Akazidiwa zaidi. Tukaona hizi dawa mbona tumempa hazimsaidii. Tukaenda hospitali nyingine. Tulipofika hospitali nyingine tukabadilishiwa dawa zingine, akachomwa na sindano. Akasema kufika kesho atakuwa anaendelea vizuri.
Atakuwa anaendelea vizuri.
Ndio, kwa hizi dawa alizompa kufika kesho, lakini akapima hana tena UTI wala kichocho.
Hana UTI wala kichocho.
Ndio, lakini anapata maumivu makali sana, anakojoa kila saa baba.
Alikuwa anakojoa kwa muda gani? Kwa mara ngapi labda kwa siku ama kwa wakati huo?
Kwa hazihesabiki kwa sababu kwa lisali moja anaweza akakojoa hata mara 70.
Kwa lisali moja?
Kwa lisali moja baba.
Ase.
Alikuwa anakojoa hata mara 70. Sasa baba yake akasema hali ya mtoto imezidi kuwa mbaya, ikabidi mimi niache nitoke kazini. Ile Jumamosi tena usiku twende. Tukaenda tukakaa huko hadi saa 5. Kuna huyo daktari tumemkuta ni mtu mzima, akasema mimi kwa umri huu hizi dawa ninazompa kufika asubuhi mtoto ataendelea vizuri.
Ndio. Akasema mimi kwa umri huu.
Ndio baba. Ikafika Jumapili nikataka nije naye kanisani. Lakini alikuwa huwezi kuja naye kwa sababu kwa lisali moja anakojoa zaidi, hata imefika hata mara 100.
Kwa lisali moja.
Kwa lisali moja afu anakojoa damu. Ndio baba. Jumapili nilipotoka kanisani akazidiwa zaidi baba, alikuwa kwa mdogo wangu Pao. Akawa amezidiwa Pao, akasema simuelewi mtoto wenu, njoeni tu. Ile Jumapili tukaenda tukalazwa.
Jumapili iliyopita sasa.
Jumapili iliyopita. Tukalazwa, ule daktari akasema mbona hizi dawa mlizopewa, hebu tufanye vipimo zaidi. Tukafanya tena vipimo vingine, tukapiga ultrasound. Kwenye ultrasound tuliingia mimi na baba yake. Akasema kama naona kuna shida kwenye figo, kama naona kuna shida kwenye kibofu cha mkojo, naona kama uvimbe, sielewi, nendeni tu kwa dokta. Dokta tulivyomuuliza, yeye naona anakwepa kwepa kutuambia, akasema kwa hizi dawa ninazompa kufika kesho, kwa sababu ule ni usiku saa 7. Kufika kesho asubuhi atakuwa anaendelea vizuri, wakamweka chumba cha emergency.
Wakamweka chumba cha emergency.
Ndio baba.
Hiyo ni hospitali, ni hospitali ngapi ambazo umeenda?
Hiyo ni mara ya 3 sasa hospitali ya wilaya. Sasa tumetoka hizi zingine tukasema labda hizi zingine
hazina
hivi vipimo, inabidi twende hospitali kubwa, maana naona tatizo linazidi kuwa kubwa.
Na hospitali ni hospitali gani?
Hospitali ya wilaya ya Ubungo.
Ya Ubungo.
Baba. Tukafika ile usiku tukawekwa chumba cha emergency pale, akapewa madawa. Manini, walikuwa watoto wawili. Mmoja pembeni yake akafa.
Akawa amekufa.
Ndio baba.
Na alikuwa na tatizo hilo hilo.
Alikuwa tu amekuja amelegea, lakini hana shida. Daktari akamwambia nendeni mje mpeweni tu dawa muende nyumbani. Alipokuja kwenye kile chumba ambacho sisi tupo, nesi akakaa naye akasema mbona simuelewi huyu mtoto, akamlaza pembeni ya mwanangu. Vinaangaliana. Hajaisha muda yeye akafa.
Akawa ameshakufa.
Ndio baba. Tukatoka hapo, ilipofika saa 11 asubuhi wakaturuhusu, wakasema kwa hizi dawa nilizompa hizi ni kiboko, kwa sababu nime overdose yani hata kuliko vile anavyoumwa. Wakatuambia twende nyumbani, ila kufika saa 9 kama hali iko hivi hivi hapa hawataweza tena, inabidi watuandikie transfer Mloganzila.
Mloganzila.
Ndio baba. Ilipofika saa 9 hali ikabadilika kuliko hata jana na juzi.
Ikawa imekuwa mbaya zaidi.
Imekuwa mbaya zaidi. Yaani mkimbeba mtoto kabla mjamfikisha kitandani anakojoa, kabla mjafikisha kitandani na anakojoa kwa maumivu makali sana, anakojoa damu.
Anakojoa damu.
Ndio baba. Kwa hiyo hatulali wala yeye halali. Tuna kazi tu ya kusaidiana.
Kwa hiyo tukatoka pale, ilipofika saa 9 tukaandikiwa rufaa ya Mloganzila.
Ya kwenda Mloganzila.
Ndio baba. Na rufaa yenyewe iko hapa, nimebeba baba.
Amen.
Kwa tatizo lake inabidi awe na kliniki yake Mloganzila.
Kliniki kila baada Kila baada ya Jumatano.
ya Jumatano. Ndio baba.
Amen, amen. Karibu endelea.
Tulipofika Mloganzila tukapokelewa na yenyewe kawekwa emergency.
Wakamweka tena emergency.
Ndio baba. Yenyewe kuacha dawa zote alizotumia na wao wakatumia za kwao. Walivyotumia za kwao wakamchoma madripu manini. Akawa amechoka sana baba. Na anakojoa damu, ikabidi wachukue damu zote wapime kwenye figo. Alivyochukua damu ya mkojo sasa inakuwa kama inashindikana kwa sababu hatoi mkojo, anatoa damu.
Anatoa damu tu.
Ndio baba.
Kwa hiyo ilifikia level mkojo hautoki, damu ndio inayotoka.
Damu yenyewe sasa inatoka nyama.
Inatoka nyama.
Ndio baba. Zinatoka nyama nyama. Hapo tumechoka, yani hatujui tufanyeje. Na madaktari wenyewe kila wakiangalia hizi dawa mlizopewa huku, mbona kama ningekuwa ni hizi shida ningeshasaidia.
Maana yake angekuwa ameshapona.
Angeshapona. Tukatoka hapo, wakamkalisha hapo hadi kwenye saa 7 usiku. Wakatupa kitanda.
Wakawapa kitanda.
Ndio baba. Usiku wakawa wanamhudumia, lakini ugonjwa ukifika saa 11 asubuhi kwenda saa 12 anakuwa na angalau kidogo anapata hata usingizi nusu saa. Anaweza kulala hata nusu saa.
Maana yake hata kulala ilikuwa inashindikana sasa.
Hawezi kulala kwa sababu kabla hujambeba kitandani mkojo umembana kwa maumivu makali sana. Unamshusha kabla hujambeba. Kwa hiyo mimi nikichoka babake ndo anambeba. Kwa hiyo kule hospitali mimi nikapewa kitanda, lakini ule usiku hajalala kabisa. Ule ambao walimchoma sindano nyingi na dawa nyingi. Hakulala kabisa baba.
Hakulala kabisa.
Hakulala kabisa. Hata nikimpa, yani kwa usiku kucha anakojoa kidogo kidogo kinajaa.
Kidogo kidogo.
Ndio baba, na sio kwamba akikojoa kila saa atakuwa hana mkojo kwa sababu labda maji hana. Kila saa akikojoa anakojoa mkojo wa kutosha.
Mshikeni vizuri, mpelekeni ndani.
Tuliponani ile usiku anakojoa kindoo kinajaa baba. Amina baba. Kwa hiyo tukakaa pale, akasema kama manesi wanakuja watatu watatu, anasema kufika saa 12 atakuja dokta wa kibofu cha mkojo.
Akasema atakuja dokta wa kibofu cha mkojo.
Atakuja dokta. Na usiku ule akatuambia ameona kama kuna shida kwenye kibofu, hawaelezei kitu kinachoeleweka. Maana sisi tunataka mtoto anaumwa nini, maana hata apewe dawa gani. Haisikiki baba.
Haisikiki chochote.
Haisikiki chochote. Ila ikifika saa 11 anakojoa sana, lakini anapata kapumziko kidogo. Sasa walipokuja wale madokta saa 3 wamepata kapumziko kidogo, ila anakojoa sana. Akasema inabidi tumruhusu, lakini wakaniandikia hii kliniki.
Wakakuandikia kliniki.
Dokta mkojo. Sasa tukamuuliza anaumwa nini? Hawasemi anaumwa nini.
Hawaongei chochote.
Babake alipokuja nikamwambia wameniruhusu, lakini mtoto hali yake ndio hii. Na wenyewe hawaelewi, yani hawaelewi, kila tunayemfuata haelewi. Basi tupeni hivyo vipimo vya CT scan. Naona hawaelewi. Anasema tu nendeni, ila ikishindikana mtarudi. Sasa nikasema, nikawa nalia sana, nikasema hapa sasa naenda wapi? Na nabii alikuwa hayupo, kasafiri. Tukatoka pale tukaenda nyumbani. Tukaenda wakatuandikia madawa dawa, tukaenda kununua duka moja. Tulivyonunua dawa maili moja. Wakatuambia kwani hizi dawa mnapeleka wapi?
Wakasema hizi dawa mnapeleka wapi?
Sasa hiyo huyu mtoto kashashuka pale pale, ameomba akojoe. Akasema hizi dawa ni yani ziko kwenye ni kama overdose, ni kubwa hata hicho alichokiandikiwa anaumwa.
Ni kubwa kuliko
Ni kubwa. Kwa hiyo wamekisia na wao kama ni hiki tumpe dawa hii, hata kama ni hiki tumpe dawa hii, kama ni vyote vikaponee huko huko. Tukatoka hapo tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani akawa amekuja dada zangu wote, wakaja amekuja majirani. Tukawa tumekaa pale, ikafika saa 2 usiku. Ikafika saa 2 usiku baba. Tukawa tumetenga chakula, mtoto ameumwa kuliko juzi jana na juzi ile.
Imekuwa hali mbaya zaidi.
Ikawa hali mbaya sasa, akawa kwenye maumivu anayopata akienda kukojoa mpaka haja zote ndo zinatoka. Hizo siku zote hizo, yani akikojoa hivi anapata maumivu makali, kwa hiyo anapata choo na mkojo. Ndio baba.
Choo na mkojo hapo hapo.
Choo na mkojo hapo hapo baba.
Choo na mkojo.
Choo na mkojo baba.
Kwa hiyo anaenda haja kubwa na ndogo. Kwa hiyo akipata maumivu makali unakuwa unambadilisha kama mtoto mdogo. Ndio baba. Kwa hiyo usiku ule alipata maumivu akashindwa kuhimili. Kwa hiyo watu wanapiga kelele, "Uwi nisaidieni jamani."
Kwa hiyo imefikia level inabidi apige kelele sasa.
Inabidi apige kelele, na ule mtoto ni mkakamavu sana, ni mvumilivu, yani anavumilia maumivu makali. Lakini sasa ameshindwa. Baba, kile chakula tulichoweka mezani hamna aliyekula hata mmoja. Kulikuwa na shemeji zangu wametoka mbali, hamna aliyekula hata mmoja. Kila mtu akawa analia kivyake.
Baada hapo kitu gani kimetokea?
Baada ya hapo tukalala, nabii akawa amerudi asubuhi, tukaweka appointment ya kuja huku kwa baba ofisini. Mume wangu ana kazi tu ya kusema kwani nabii hajarudi? Naomba twende tu huko, ndo tumaini letu la mwisho. Twende kanisani.
Kwa hiyo mlikuwa mmeshakata tamaa kabisa.
Yaani hata mimi mwenyewe nilikuwa nishakata tamaa kabisa. Nikajua kabisa huyu mtoto kufika Jumapili sidhani kama atakuwepo. Ndio baba. Kwa hiyo tulipofika ile Jumatano, tumetoka saa 2, tumefika huku kanisani saa 4 na kwa sababu njia nzima tunasimama anakojoa, njia nzima analia anakojoa, njia nzima. Kufika hapa ni mara nyingi sana kakojoa. Kwa hiyo tulipokuja ofisini baba, tukaingia, ukatuambia, ukamlaza chini baba. Ukawa unafanya maombi, ukasema tokeni kwanza nje.
Nabii akawatoa nje.
Nabii akatutoa nje kwanza, manake kulikuwa na watu wanalia. Nilikuwa mimi na mume wangu na dada yangu huyo hapa. Akawa analia. Ukamuombea. Ukamrudisha tena Mama Rose. Mtoto akatoka kwenye mguu wake. Akatoka mafuta kama maji, kama mafuta. Ndio baba.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi. Katoka vitu kama mafuta yametuama, hayatembei wala hayaendi kokote. Yako pale pale. Baba akatuambia ndo amefunguliwa. Tukatoka hapa baada ya maombi tukatoka. Cha kustaajabisha, kutoka hapa mpaka nyumbani akakojoa mara 3 tu.
Na mlivyokuja huko alikojoa mara ngapi?
Inazidi hata mara 50.
Mara 50. Lakini baada ya maombi tu mliporejea alikojoa mara 3.
Mliporejea alikojoa mara 3. Nilikuwa na dada yangu wa Tegeta akasema, yaani huo ushuhuda hata mimi nitakuwepo Jumapili. Sijajua tukapotelea wapi. Akasema siwezi kuamini hiki kilichotokea. Yaani tunataka kufa hatujala siku 2. Ghafla tu hivi hapo.
Ameshapona.
Siwezi kukaa tu kwa kweli.
Na kuanzia hapo maendeleo yake yaliendaje?
Kuanzia hapo ukasema kwanza wamekamata majira. Kwa sababu alikuwa anazidiwa kuanzia saa 9 mchana.
Saa 9 mchana.
Sikukwambia hilo kwamba anazidiwa kuanzia saa 9. Ila ukaniambia aingie maombi ya saa 9 na saa 12 na saa 3 usiku. Toka hapo. Anaendelea vizuri kabisa.
Haumwi tena. Pigie Yesu makofi.
Amina baba.
Tokea pale haumwi tena. Kila aliyekufanyia uchawi hatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayekunyemelea hawezi kufanikiwa. Unawaambiaje watu wa Mungu wametembea mpaka Mloganzila bila kuona matokeo ya namna yoyote ile, lakini ghafla umesema mtoto wako maji yalitokea? Ni kweli, baada ya kuomba maji yalitoka mguuni. Amen. Unaweza usielewe, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Lakini baadaye ameshapona mpaka leo yuko sawa sawa.
Pona kabisa baba.
Unawaambiaje watu wa Mungu ile adha ambayo ulipitia na mtoto ameponywa na wamesema unaenda kliniki, wamekuwekea kliniki lini?
Jumatano baba.
Kesho kutwa.
Ndio baba.
Mungu nenda tukajiridhishe, lakini ameshapunguliwa.
Ninaamini kashapona baba. Na akaniambia kama mta nani itaenda mbele zaidi. Sasa sijajua tungeenda mbele wapi.
Walikwambia hapo ni Muhimbili, wanakuambia utaenda mbele zaidi.
Labda tutaenda mbele zaidi.
Amen. Hakika Yesu, sifa na utukufu tumpe Mungu.
Majirani wote wanashangaa. Yaani kila mtu anashangaa.
Kila mmoja anashangaa.
Baba.
Adui yako hatafanikiwa.
Amen.
Acha waamini kwamba wameshakumaliza, lakini mpango wao hauwezi kufanikiwa.
Amen.
Unawaambiaje watu wa Mungu wasioamini na umetendewa muujiza wa namna hiyo?
Nawaambia jamani waamini. Mimi dadangu kaja mmoja wa Mlandizi kakaa siku 2. Ameondoka anasema hakika Mungu yupo anatenda.
Utukufu kwake Mungu aliye hai.
Majirani wote wanajua kabisa pale kuna Mungu. Majirani wakaja wakaniambia, mwenzangu kama huna maombi nenda tu kwa mganga, hiki kitu sio cha kawaida.
Wakwambia nenda kwa mganga kienyeji.
Nenda kwa mganga tu wa kienyeji.
Fanya namna tu, mtoto anateseka.
Ndio.
Mama yake tu unaendelea kwenda hospitali, mtoto anateseka.
Ndio.
Atakufa huko huko, fanya namna.
Lakini sasa wanasemaje?
Lakini sasa wanasema ameponea wapi? Kwenye maombi. Kweli Mungu yupo anatenda jamani.
Pige Yesu makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Hayo makofi hayatoshi. Ungeongeza kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa ajili ya anayetenda, Masia Yesu. Karibu Pastor.
Amen. The lady in front of us, she is very happy and she has a very long testimony. Her son was urinating blood, that is bilharzia and also UTI. She visited almost 2 dispensaries and she was also admitted at Ubungo Municipal Hospital. After staying there, she was referred to Mloganzila, where later she was referred to Clinic Muhimbili. But the child was urinating almost 70 times to 50 to 100 times per day. Until they decided to look for Prophet Joshua Mapesa, but he was not available. After he came back, they brought the son here. He prayed for him, and during praying, water came through the feet of the child. And from there, on their way back, child urinated 3 times, and when they were coming 50 times, they were wondering. The child is doing very well. She praises Lord. Amen.
Amen. Mungu akafanya mambo makubwa.